Ya Kimasai ameiva. Ukiona mtu anatumiwa kwenye sherehe za Kimasai, huyo mtu ameaminiwa 100%, ana akili timamu. Hivyo Mheshimiwa Rais, muangalie huyu mtu, naamini hivi ni vyombo vya habari vitamfikia.
Ndugu zangu, wapo wengine ambao wako hapa, sitaweza kuwatambulisha wote, lakini yupo mwenyekiti wa kata hii ya Rukolili. Naomba tu usimame ili watu wakuone na kushukuru sana. Lakini yupo mdogo wangu ambao ni katibu wa umoja wa vijana katika kata yetu ya Donyomorwa, nafikiri unaweza kusimama. Lakini pia nawatambua wote ambao mpo na Laigwanani, namshukuru sana kwa kunisindikiza, lakini nitumie nafasi hii kuwashukuru kwa kupata fursa hii. Mimi kwa jina naitwa Mwalimu Meijo Laizer, ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Siha, lakini Mungu amenisaidia nikawa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa katika wilaya ya Siha kwa mwaka ule 2012 na 2017. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu ni mtumishi wa serikali katika halmashauri ya Arusha, na hata kiongozi wa kimila ambao alizungumza muda sio mrefu, ambao nafikiri ndio katibu wa Malaigwanani. Nafikiri tumewahi kukutana kwenye majukumu ya serikali, na leo nafurahi sana kukuona hapa. Hapa ndo nyumbani, na hapa kama mimi kiongozi ni sehemu ya uongozi katika eneo hili, kwa sababu ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Siha. Mheshimiwa Laigwanani, mimi nakushukuru sana mdogo wangu. Najua umepata fursa ya kuja Arusha kuja kuniomba niwe mgeni rasmi katika shughuli hii. Nimekaa nikatafakari sana, nikasema kwa nini Laigwanani umetoka nyumbani ukaja mpaka Arusha, lakini umekuja na wenzako na viongozi wengine, ukaniambia kaka, tunakuomba uje uwe mgeni rasmi. Nikakwambia mdogo wangu, mbona kuna watu wengine, nenda kaombe wengine. Akaniambia kaka yangu, tunakuomba kwa sababu vijana wameona kuna sababu ya wewe kuja kuzungumza na vijana, lakini kuna sababu ya kuja kuzungumza na watu wa Siha. Mimi kwa nafasi hii kwa kweli nakushukuru Laigwanani,